Amesema hayo wakati alipokuwa akizungumza na balozi mdogo wa China aliyepo Zanzibar, Zhang Zhisheng, ofisini kwake Migombani. Amesema hatua hiyo itaisaidia Zanzibar katika kufikia malengo ya kuinua uchumi wake na kutengeneza fursa mbalimbali za kiuchumi nchini.
China is making progress in the world of science and technology, but in the innovation as well. And that is why it's now the world leader in that direction. Now, I think it is an opportunity for China to see how it can assist Zanzibar, especially academic institutions, to develop their capacity in terms of science, in terms of innovations. We have technical colleges here. We have our university, which is also dealing with it. Therefore,
Aidha, Mheshimiwa Othman amemkumbusha balozi huyo juu ya ujenzi wa bandari ya Mpiga Duri ambayo ni kichocheo kikubwa kwa uchumi wa Zanzibar.
Flagship project, which was agreed to be financed by the Chinese government, was the construction of a modern port. And I think it almost $200 million was committed for that project. Well, it has gone there kind of dormant. I think this is an opportunity now to see how our two governments can work out together to revive that spirit, to revive that commitment, to revive that project. It was initially a sign for Mpiga Duri project.
Naye Balozi Zhang Zhisheng akamhakikishia Mheshimiwa Othman kuwa China itaendelea kushirikiana na Zanzibar ili kufikia hatua za kimaendeleo hasa katika uendelezaji wa maeneo makubwa ya kiuchumi ikiwemo uwanja wa ndege na bandari ili kuona lengo la serikali linafikiwa.
We are ready for funding this port in the Mpiga Duri. And we have, in fact, Chinese Exim Bank has already proposed the
Wakati huo huo, Mheshimiwa Othman amekutana na balozi msaidizi wa Uingereza nchini Tanzania Bwana Rick Shan ambaye amehakikishia kuwa Uingereza iko tayari kuendelea kushirikiana na Zanzibar katika kuimarisha huduma za ulinzi katika maeneo ya uwanja wa ndege ili kuhakikisha Zanzibar inafaidika katika eneo hilo pamoja na kuondokana na matatizo ya kiusalama yanayotokea katika maeneo hayo. Aidha, amemwahidi kuwa Uingereza itaendelea kuisaidia Zanzibar hasa katika maeneo yaliyoathiriwa na janga la COVID-19.
Realized this before, that at present only two countries in Africa have PNR legislation and relationships with airlines who actually then share passenger data as a matter of course. So Zanzibar and Tanzania are blazing the trail, because so far only South Africa, I believe, actually uses this in practice. So it's new. It will take some work, but it would be fantastic to see Tanzania at the forefront of security in that sense.
To start with, we have a case of a British person where we were trying to get out of the DPP just a bit of information.